Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni ya moto kweli kweli, inamuhusu bibie Nandy pamoja na Zuchu. Tunafahamu kwamba ni kwa muda mrefu sana kumekuwa kuna vuta ni kuvute, ushindani ni mzito na watu wamekuwa wakiwa compare na kuwalinganisha wanadada hawa ambao wanafanya poa sana katika game ya Bongo Flava. Hapa namzungumzia Nandy na vile vile pia namzungumzia Zuchu. So Nandy na Zuchu bwana wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mziki wa Bongo Flava, na tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana Nandy amekuwa akifanya vizuri zaidi kwa muda mrefu mno, lakini kukawepo na ujio wa bidada mwingine katika gemu hii hii ya Bongo Flava ambaye ni Zuchu, ambapo tokea Zuchu bwana aingie katika gemu ya Bongo Flava akiwa chini ya uongozi wa WCB, watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba Zuchu amekuja kwa ajili ya kumpoteza Nandy na Zuchu anataka kuchukua nafasi ya Nandy kwenye game. Yani vitu ambavyo Zuchu amekuwa akivifanya ni kama vile anataka kumreplace kwa namna moja au nyingine bibie Nandy. Sasa baada ya stori zote hizo kusambaa huko mitandaoni, sasa hivi bwana tunaona kwamba Nandy na Zuchu sasa mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na hii imetokea baada ya ushindani huo wote. Ni kwamba hivi karibuni bwana kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanasema kwamba Nandy alikuwa anatakiwa kuingia pale WCB, lakini kuna vitu tu vikatokea vikasababisha huo mpango ukawa umekwama kwa namna moja au nyingine. Na sasa kuna ugomvi ambao sasa hivi umejitokeza bwana, na ugomvi huu bwana umekuwa ni mzito kweli kweli. Inasemekana kwamba Nandy bwana alikuwa akimpa oda au akimwagiza MWIJAKU azungumzie baadhi ya vitu ambavyo vinamhusu Zuchu. Kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba bibie Nandy bwana Zuchu bwana alipataga deal. Kuna deal hizi brand deals, tunafahamu kwamba wasanii waga wanapataga hizi brand deals kwamba wanatakiwa wawe mabalozi wa kitu fulani, na hivyo ndivyo ilivyokuwepo kwa Zuchu. Zuchu bwana alipata ubalozi wa kampuni fulani hivi. Tatizo ni kwamba hiyo kampuni bwana ilikuwa ni kampuni ya mvinyo, yani vinywaji vya kileo, yani pombe. Kuna kampuni ambayo inauza au inafanya business za kuuza pombe, na kwa upande wa Zuchu yeye ni mtoto wa Kizanzibari, tunafahamu kwamba ni Muislamu, na yeye alikataa hiyo dili, hususan alipewa hiyo dili kipindi kile cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo bwana Zuchu yeye alikataa hiyo dili, na kutokana na hilo basi tokea Zuchu alivyokataa hiyo dili bwana, wale watu ambao walikuwa wanataka Zuchu awe ambassador wa bidhaa yao ambao ni kinywaji cha kilevi, moja kwa moja wakaenda kumapproach pia bibie Nandy the African Princess, ambapo Nandy bwana akachukua hilo dili. Sasa hizo habari bwana zikaja zikasambaa sana mitandaoni na watu wakawa wameshazinyaka kwamba dili ambalo alitakiwa apate Zuchu limekwenda kwa Nandy. Ikawa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Na baada ya hizo story kutrend, ni kwamba watu walikuwa hawajajua kwamba kuna nini kimeendelea. Sasa Nandy bwana yeye alikuwa anataka ku clear the air, alikuwa anataka kuweka mambo yake sawa, yani kusiwepo na hayo maneno ya watu wakiwa wanazungumza kwamba watu kuzungumza kwamba yeye ile deal ambayo amepewa yeye ni deal ambayo alilipita kwanza kwa Zuchu, Zuchu akaikataa ndo ikaenda kwake. Sasa Nandy yeye kitu ambacho alikuwa anataka kifahamike ni kwamba yeye amepata ile deal kutokana na kwamba yeye anafanya poa sana katika game, na yeye sio kama vile backup plan kwamba okay, kwa vile fulani amekosekana basi tumchukue hata fulani. Sasa hiyo ndo kitu ambacho Nandy alikuwa akitaki, alikuwa anataka kwamba ifahamike kwamba wale wadau walikwenda kwake yeye moja kwa moja, sio kwamba walipita kwa Zuchu walivyogonga mwamba wakaona waende kwa Nandy. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa inasemekana kwamba aliamua kumtumia MWIJAKU, yani MWIJAKU ndio aposti hiyo habari kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alidai kwamba MWIJAKU mwenyewe amekuja amevujisha hiyo siri akidai kwamba yeye bwana amelipwa takriban fedha za Kitanzania alitakiwa alipwe 1,800,000, kitu ambacho MWIJAKU alikataa akidai kwamba yeye hawezi akamchafulia jina Zuchu kwa sababu Zuchu pia ni binti mdogo na anahangaika na haso na maisha. Hebu sikiliza kidogo.
Alitaka kunilipa shilingi 1,800,000 post kwenye ukurasa wangu, na aliniambia nitakurushia kwa CRDB, kwa benki yangu, kutoka benki kunihamishia kwenye simu yangu.
Nikamwambia hapana, kama
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Mwijaku alisema kwamba yeye alikataa kuchukua fedha ya Nandy kwa ajili ya kumposti au kumchafua Zuchu kwa namna moja au nyingine. Na hapa kuna habari ambazo zimesambaa zikiwa zinazungumzia hiyo issue ambapo imeandika kwamba bwana Nandy alitaka kumlipa 1,800,000 Mwijaku ili kumchafua Zuchu. Sakata la mwanamuziki Official Nandy na Zuchu limeendelea kuchukua picha mpya mara tu baada ya mwanamitandao Mwijaku kudai kwamba mwanamuziki Nandy alitaka kumlipa kiasi cha fedha za Kitanzania 1,800,000 ili tu aweze kuposti katika ukurasa wake wa Instagram taarifa kumchafua mwanamuziki kutoka WCB Wasafi Zuchu. Kupitia kipindi cha Amplifier cha Clouds FM, Mwijaku amefunguka hilo huku akidai kwamba kwa sauti hizo zilizosambaa mitandaoni ni kweli ni ya Nandy na alitumiwa tokea mwaka 2021. Bwana, lakini kuishia hapo pia vile vile ni kwamba pia Nandy sauti yake hii hapa.
Kwamba walikuwa wasanii wa
Ya, sasa huyu ni Nandy sasa huyu ni Nandy akiwa anamapproach Mwijaku kwamba aposti hizo habari kuhusiana na bibi Zuchu ili kumchafulia jina Zuchu, ionekane tu kwamba Nandy yeye amepata dili lile la vileo kwa kutumia nguvu zake yeye mwenyewe na sio kwamba backup plan baada ya Zuchu kugoma.
Mwijaku kwenye kwamba walikuwa wasanii wangapi akiwemo Zuchu, andika hivi, hiyo itoe hiyo point, itoe, andika tu, hakuna mtu ambaye atapewa dili la hela nyingi alikataa, especially la pombe, wakati mtu anani, isionekane hivyo, kwa sababu atajua kama tumesema zaidi, yani tume.
Yeah, so mambo ni moto kweli kweli, tutalifuatilia hili swala kwa karibu na tutakuletea zaidi update kwa kila kitu ambacho kimejitokeza. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu nasi na pia vile vile kitu kingine ambacho labda ulikuwa hujanote, huyu Zuchu sio kwamba ndo msichana wa kwanza kwa kuwa na mambo kama haya kwa upande wa Nandy. Yani hii kama ni figisu, basi hizi figisu sio kwamba zimeanza kwa Zuchu tu. Gigy Money pia alikuwa ni moja kati ya wahanga ambao alidai kwamba Nandy alimpokonya deal kama hivi. Ilishawahi kutokea huko zamani kwamba Nandy alimpokonyaga deal, na hiyo kitu bwana ni kwamba Gigy ilimuuma sana, alizungumza sana mpaka alilia, alifanya interview katika media nyingi sana akiwa anamlaumu Nandy kwa kitu hicho alichokifanya kwamba amempokonya deal, ukizingatia kwamba Gigy yeye ana mtoto na nini na vitu vingine kama hivyo anategemewa. Kitendo cha Nandy kumpokonya hiyo deal ilikuwa ni kitu kama vile kimemrudisha sana yeye nyuma na kilimuuma kupitiliza. So Gigy naye pia alishawahi kukutwa na zahma kama hii lakini akai overcome. Sasa this time around bwana imekuja tena kwa Zuchu. Hebu msikilize kidogo hapa Gigy.
Person to me and I won't change. Simpendi kabisa kabisa, na hata ukikalishwa chini na yeye mkakaa mkazungumza,
Yaani kama yani ndio hiyo mambo yake kuoga akaniloge.
Simpendi.
Ya, hayo ni maneno ambayo alishawahi kuzungumza Gigy Money kuhusiana na binti huyo huyo Nandy. So ukiwa kama mdau, hebu tuweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.